Sishangai yani kwa level ya klabu kama Azam, kocha akizingua wanakutimulia mbali tu, kwa sababu inategemea na malengo yao. Wao sio sehemu ya, sio grooming ground pale. Wao wapo kwa ajili ya kushindana, wataka matokeo.
Eh.
Kwa hiyo whoever anayekuja na wapa matokeo ndio wanaondoka naye.
Watu wengi walikuwa wanaamini baada ya ile mechi ya Yanga huenda kocha angefukuzwa kwa sababu kwa hivi karibuni Yanga, Azam imekuwa wakionyesha upinzani na hata wakipoteza walikuwa wanaonekana wanacheza vizuri. Walikutana na Yanga wakachezewa mpira mkubwa na walikuwa bado hawana matokeo mazuri.
Mm.
Lakini kesho yake tukaamka kocha ana sign contract mpya.
Mm.
Leo anaondolewa.
Baada ya kushinda.
Baada ya kufunga.
Alifungwa akasaini contract.
Eh,
Kashinda
Hajashinda jana,
jana kadraw.
jana kadraw.
kasare, kasika draw, amefukuzwa.
Eh.
Ilikuwa ni mkataba labda wa kuaminisha tu watu kwamba hatumfukuzi kwa sababu tumefungwa na Yanga, ama walikuwa na matumaini labda huenda wakabadilika kwa sababu ni timu ambayo tunaamini imefanya usajili mkubwa, ilikuwa na maandalizi mazuri.
Nadhani inawezekana walikuwa wana malengo makubwa na mwalimu, au upande wa pili inawezekana ni kuto kuonesha kwamba sisi kocha wetu tumemtoa kwa sababu tumepoteza mchezo fulani. Unajua inapochezwa hii michezo miwili, ukicheza na Simba na Yanga, watu wanafuatilia sana nini kinafuata baadaye. Kwa hiyo kwa kuondoa ile pressure huenda kwenye benchi la ufundi na nini, ikawa ni kukaa mezani na kuzungumzia mikataba. Kwa hiyo Azam bado walikuwa wanaamini kwa namna ambavyo kocha Lwandamina na CV yake alikuwa kuna kitu anaweza akawapa, lakini kadri walivyokuwa wanasubiri wanaona hamna ambacho kinatokea. Kwa hiyo kwangu mimi mabadiliko yalikuwa yanakuja, ila muda ndo ulikuwa labda bado. Lakini kwa namna ambavyo Azam ilikuwa inacheza hata mechi ya jana ukiwaangalia hauoni ile wachezaji kuwa na hari na ile compactness kati ya department defender, midfield na strikers. Wale wachezaji ambao kila mtu anacheza eneo alilopo basi. Kama ukiangalia strikers na midfielders wanaachana mbali sana kiasi kwamba kwa namna wanavyocheza Azam kupata goli ni individual tu brilliant ya mtu inaweza ikaleta goli, lakini kama timu hawaoni kabisa kuna kitu walienda kufanya Zambia.
Kwa mujibu wa taarifa ambayo wameitoa Azam, wanasema kocha wetu, post yao inasema thank you George Lwandamina, kocha wetu mkuu Lwandamina leo Jumatatu ya Disemba 13 amejiuzulu nafasi yake. Kwa hiyo kocha mwenyewe amejiuzulu. Lwandamina ameandikia barua bodi ya Azam FC na kuishukuru kwa nafasi iliyompa klabuni. Katika barua yake hiyo, raia huyo wa Zambia amesema amechukua uamuzi huo kwa maslahi ya klabu. Uongozi wa klabu umeridhia hatua hiyo na moja kwa moja umemteua mkurugenzi wa ufundi Abdihamidi Molin kukaimu nafasi hiyo hadi atakapotangazwa kocha mpya. George Lwandamina alijiunga na Azam FC, tunakumbuka ilikuwa ni Disemba 2020 kuchukua nafasi ya Aristica Cioaba. Ameiongoza Azam kwenye mechi rasmi 38 zikiwemo 30 za ligi kuu, 4 za kombe la shirikisho la Azam Sports Federation na 4 za kombe la shirikisho Afrika. Tunamshukuru kocha George Lwandamina na tunamtakia kila laheri katika safari ya maisha yake ya soka. Tunakukaribisha wakati wowote klabuni kwetu kama mwana familia.
Ni sports. Mambo ya mpira ya michezo yanakwenda namna hii.
Yeah.
Azam imekuwa na tuseme na makocha tofauti wa kigeni, wamekuwa wakija wanaondoka, walikuja wa Hispania wakina Cioaba wamekuja wanaondoka, kina Omogi ambaye leo na yeye amemkuta alipita akaondoka, Lwandamina amerudi nchini hapa naye kaondoka. Azam wanahitaji kocha wa aina gani?
Kwanza wao wanapaswa kujua wanahitaji timu ya aina gani, kwa sababu kila wakati nadhani nimekuwa nikisema kwamba Azam wangekuwa wana mpango na vision ya kuendea kwa ya muda mrefu, nadhani ndo wangekuwa wanajua wanahitaji kocha wa namna gani. Kwa sasa hivi Azam wanashindania kikombe, kwa wanahitaji mwalimu ambaye atakuja kuwapa kikombe. Mambo ya development ya nini Azam nadhani sio kipaumbele. Kipaumbele ni namna gani tunaweza kushindana na hao majanti na si kuchukua kikombe kwa wakati huu ambao tunacheza ligi. Lakini kama wanahitaji mpango wa muda mrefu, basi wanahitaji mwalimu ambaye atakuja kuwasukia kuanzia chini kwenye akademi zao na namna ambavyo wanagroom wachezaji na kuwapandisha kwenye timu kubwa.
Wamepita wachezaji wengi pale Azam, haifiki mahali tukafikiria kwamba labda Huenda watakiwa baada ya kuondoka wengine tunaona mfano kina Gray tu wameondoka hivi karibuni, wanajiendeleza kurudi pale kuwa kama sehemu ya benchi la ufundi, kwa sababu labda wanaijua tamaduni ya Azam namna ilivyo.
Inaweza likawa jambo zuri, lakini pia wanahitaji watu wenye mawazo mapana zaidi ya kuwapatia ni nini wanaweza wakafanya kwa picha kubwa, sio tu kufundisha timu kubwa, kwa sababu mwisho wa siku timu kubwa peke yake ndio hiyo wanataka vikombe na mwalimu hajaleta kikombe anaondoka, lakini msingi wa Azam nani anakuja kutengeneza na kuleta Azam ambayo labda baada ya miaka 8 itakuja kugombania Afrika na kucheza fainali, sio hii ambao kila wakati inapigania ubingwa wa nchi ambao kila wakati ni nilalamika kwamba bila waamuzi ningechukua ubingwa bila nini.
Yeah.
Kwa kama wanakuwa na vision, nadhani wanahitaji mtu ambaye atawajengea mpango wa muda mrefu kuanzia ku structure namna gani wanaweza wakafanya kuanzia kwenye vijana wadogo mpaka timu yao kubwa.
Ili kuiona, kwa sababu Azam nafikiri changamoto kubwa ama shida kubwa ni kwamba watu wengi namna ambavyo walikuwa wanaiona Azam inavyokuja bado hawaioni ikiwa katika eneo lile.
Yeah, kwa maoni yangu, kwa investment ambayo naiona Azam, unajua huwaga tunaangaliaga vile vilabu vya Ulaya vinamilikiwa na watu gani? Yaani jeuri ya klabu ni nani ambaye yuko nyuma yake. Tazama vilabu kama tokea alivyokuja Abramovich alivyobadilisha Chelsea, ni kwa sababu ni mtu gani alikuwa nyuma ya klabu. Ukija Tanzania, klabu ambayo ina mtu ambaye yuko strong kiuchumi, ambaye ni klabu yake, achana na hawa ambao wanakuja kama wafadhili, ambao yeye yuko associate moja kwa moja na klabu, ni klabu ya Azam, ambayo kwangu mimi kwa picha hiyo naweza nikasema Azam ndo klabu yenye utajiri mkubwa zaidi. Kuanzia wana uwanja, wana investment bora, kila siku wanabadilisha magari ya kifahari. Ndo klabu ambayo wachezaji wake wanaishi maisha ambayo ni luxury all the time. Tokea klabu imeanza mpaka hapo ilikofika, wachezaji wake wamekuwa wakiishi maisha mazuri. Achana na Simba na Yanga, kuna wakati wanapanda, kuna wakati wanashuka.
Nashuka.
Inategemea nani wakati ule yupo nyuma yake na ana lengo gani kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa hiki ambacho nakiona kwa Azam, wakaamua kutembelea huo mwanya ambao nimeusema kwamba mtu ambaye yuko nyuma klabu ndiye anaifanya klabu kuwa tajiri. Nadhani kwa maoni yangu mimi Azam ndo klabu ambayo ilipaswa kuwa na mafanikio mengi na bora zaidi, kwa sababu tayari walikuwa na investment kubwa. Sasa walichoshindwa ni namna gani ya kuexecute kutoka kwenye hiyo sehemu ya management, kwa maana nani yuko nyuma klabu mpaka kwenda kwenye uwanja. Na hata juzi nilisema Azam wakitaka kupata mafanikio makubwa ni lazima wafanye investment aidha mara mbili ya kile ambacho Simba na Yanga nakifanya au kile ambacho Simba nakifanya the same. Unasajili wachezaji wa aina gani, wa gharama gani, una mipango gani, benchi lako la ufundi la kocha gani, watu gani ambao wanaizunguka klabu, kwenye bodi una watu gani ambao wanasaidia klabu kuweza kufanya vizuri, wakiwa na watu ambao wako aggressive. Tazama watu kama Simba wakuwa na flow yao moja hivi, unaanzia kina Molamo, akina Magori, akina Try Again, unakuja kwa Mo mwenyewe. Ilikuwa na watu ambao wanaijua football, watu ambao wako aggressive. Kwa hiyo pia Azam ukiachilia mbali kuwa na hela, walipaswa kuwa na watu ambao wana vision, ambao wako aggressive. Hawa watu ndo wanaweza kwenda kukutafutia wachezaji bora. Hawa watu ndo ambao wanaweza kukupambania klabu yako nje na ndani ya uwanja, kwa sababu Tanzania unaweza ukafanya vizuri ndani ya uwanja.
Hawa watu wanatoka wapi? Kwa sababu hao unawazungumzia wa Simba ni tayari bezi, labda walianzia kwenye ushabiki, wamekuja mpaka hivi sasa wapo. Ni ile Simba Simba kweli, wanasema Simba damu.
Mfano mzuri ambao umeutoa kwa hao. Kuna mtu alikuja hapa nchini ambaye watu tulikuwa hatumjui, mtu kama Senzo. Lakini kuna kalegacy alikaacha kwa upande wa Simba kwenye improvement ya kwenye social media na kadhalika. Yanga amemwona, wamemchukua, wanaenda kumtumia kwenye issue yao ya mabadiliko. Hawa watu wapo ambao ni wazuri kwenye kuexecute a vision. Si lazima uwe na aina ya watu kama kina Magori, labda uwe na watu kama kina Mulamu.
Mlamu na nani?
Wako watu ambao biashara ya soka wanijua. Na hata kuna kipindi niliwahi kuwaza Azam inapaswa kwenda kuleta watu katika eneo la ufundi, watu ambao sio watu wa hapa, ikiwezekana wawili au watatu kwenye management yao, kwenye secretariat yao, kwa sababu unahitaji kuleta watu ambao hawana hizi siasa za Simba na Yanga, ambaye leo ukija, kwa sababu kuna mtu mmoja leo kuniambia Mnaweza mkapambana dhidi ya Simba na Yanga uwanjani, kumbe ndani ya klabu kuna watu pia mnapambana nao. Yaani watu hao hao wana vision tofauti na hicho ambacho unakiwaza. Kwa maoni yangu wanahitaji kufanya investment kwenye eneo hilo la kiutawala ili wale wa juu ambao tunahisi wana pesa washawishike kuileta hiyo pesa, alafu hao ndo waje waifanye Azam ambayo ni bora kuliko Simba na Yanga kwenye pichi.
Kwa hiyo Azam haina shida na hela, yaani kusema kwamba walete.
Hela